RAAS stands for renin angiotensin aldosterone system. Ni channel ambacho kinatumia hormonal system kwa mwili kuregulate blood pressure, volume ya blood na electrolyte balance. Huwa ina work kwa figo, liver, lungs na kwa adrenal glands. RAAS ni important kwa sababu huwa ina keep blood pressure within normal. Huwa ina maintain chumvi ama sodium na maji kwa damu kwa mwili. Huwa inazuia dangerous drop ya blood pressure during bleeding, pengine umeanguka na gari, umeumia sana, damu inamwagika, ama wakati mwili iko dehydrated, haina maji ya kutosha. Huwa ina play long term regulation ya cardiovascular na kidney health kwa nephrons, kwa figo zako. Huwa inakuwa triggered na blood pressure ikiteremka, ile tunaita hypotension, na huwa kwa mara mingi volume ikireduce ile kwa blood loss, maybe kwa accident kama nilivyosema, ama dehydration, na saa zingine salt concentration ama sodium concentration ikiwa chini kwa figo zako, huwa RAAS inakuwa activated ama stimulated. Saa zingine zile tunaita stress, shock ama sympathetic nervous system activation huwa zinafanya RAAS inakuwa triggered. Sana sana blood ikienda chini, figo huwa zina release chemical inaitwa renin kutoka kwa juxtaglomerular cells. Kutoka kwa juxtaglomerular cells, renin huwa ina act on angiotensinogen yenye ni protein ambayo inatengenezwa kwa liver, na ikitoka kwa liver inatengenezwa inakuwa angiotensin 1. Angiotensin 1 huwa inatembea inaenda kwa lungs. Ikienda kwa lungs inakutana na enzyme inaitwa angiotensin converting enzyme, inakuwa angiotensin 2. Hii angiotensin 2 ndio huwa tunatumia sana sana na iko na umuhimu mara mbili kwa mwili. Kwanza huwa ni kuvasoconstrict ama kufanya blood vessels zina tighten, zinafungana, zinapamba haraka, zinafinya damu inakimbia, inakuwa damu ina increase. Mara ya pili, njia ya pili ni kwamba zina stimulate adrenal cortex, ina release aldosterone. Hii aldosterone huwa ina act pale kwa figo zako ama kwa kidney, ina increase sodium na water reabsorption pale kwa tubules. Na wakati sodium inakuwa reabsorbed, inafuta maji kwa ile njia tunaita osmotic pressure. Maji inafutwa na chumvi. Kwa hivyo mwili inaongezeka kwa maji, inaongezeka volume na inaongeza chumvi, blood pressure inapanda inakuwa normal. Kwa hivyo kuna vitu za muhimu kujua kwa RAAS ni kwamba blood vessels huwa zina narrow, zina pump blood kwa sababu ya hiyo system. Blood volume ina increase kupitia kwa kuongezeka kwa maji, kwa reabsorption ya maji na sodium, na blood pressure returns to normal. Then hii system huwa inarudi through negative feedback. Wakati blood pressure imekuwa normal, inakuwa reactivated, deactivated. Importance kujua ni kwamba kuna kitu inaitwa overactive RAAS ama overactive renin angiotensin aldosterone system. Ya kwamba inaleta madhara kama hypertension, inaleta heart failure, inaleta kidney damage kwa sababu ya kule ile water retention ama urine retention kwa kidney. Kuna dawa ambazo zinatumika kuact pale kwa kureduce pressure wakati pressure imepanda sana. Za kwanza huwa zinaitwa angiotensin converting enzyme inhibitors ama ACE inhibitors. Na moja wapo ni enalapril. Wakati tunakupea enalapril inaenda kusimamisha ile enzyme ku convert angiotensin 1 to angiotensin 2 yenye ambayo inafanya blood pressure inapanda. Kuna zingine kama angiotensin 2 receptor blockers. Receptors ni njia ambazo ama kufuli ni kama key, padlock na key ambayo huwa ina receive ile angiotensin 2 pale kwa blood vessel. Sasa pale kwa blood vessel unapata dawa kama losartan, telmisartan imefunga pale, hata hiyo angiotensin 2 ikienda pale blood pressure haitapanda. Kwa hivyo tukikupatia zile dawa kwa hospitali zina reduce blood pressure. Na kuna ingine inaitwa aldosterone antagonist. Antagonist ni kama kufight against. Aldosterone antagonist ni kama spironolactone. Huwa inazuia kule yale maji na absorb, reabsorption is take place. Kwa hivyo unapoteza maji mingi, maji inakojoa mingi kwa mkojo ukipewa spironolactone, na volume ikireduce blood pressure ina reduce na chumvi haitakuwa reabsorbed ile sodium. Ni hayo kwa sasa. Mimi ni wenyu Tabibu Festus.